Makala spesheli ya kila wiki ya Mwanaume Ni. Mwanahabari wetu Cecilia Lubanga anaangazia maisha ya mwanaume mmoja ambaye ameishi na majuto kufuatia maamuzi aliyochukua maishani. Peter Karanja mwenye umri wa miaka 67 amepoteza zaidi ya miaka 20 katika uhalifu, baadhi ya miaka hiyo akihudumu kifungo gerezani. Kando na hayo, amepoteza wanawe watatu katika visa tofauti tatanishi. Hii leo Peter Karanja anatuhadithia visa ambavyo vimemkumba tangu azame katika vitendo vya uhalifu katika uhalisia wa maisha yake.
Ikiwa tu. Haya ni matamshi ya kuhuzunisha na kujuta. Ni matamshi yaliyo na ufunguo wa maisha ya Peter Karanja. Maisha yake sasa yametegemea tumaini na kuwa kesho itakuwa sawa. Amepoteza miaka 25 katika uhalifu. Labda maisha yangekuwa sawa iwapo Peter Karanja angefanya maamuzi ya busara. Jina langu ni Cecilia Lubanga. Ari yangu ilinifikisha langoni pa Peter Karanja Ndung'u, aliyekuwa mhalifu wa bunduki aliyeendeleza shughuli yake mitaa Mathare na River Road. Anashukuru kuwa hai na kuwa na pahali pa kulaza wasiwasi. Mahali hapa ni pahali pake pa mafichuni. Angalau hakuna anayemhukumu anaporejea mahali hapa patulivu. Hata hivyo, hajaweza kuepuka mawazo kuhusu hali yake ya sasa.
Pale tulikuwa naishi Mathare, iko jamaa alikuwa ameweka duka, lakini hiyo duka vile alikuwa ameweka, alikuwa mwizi, lakini mimi sikuwa najua. Sasa yeye alikuwa ananitumaga tumaga tusigara tuunga, najua alikuwa na baiskeli, mimi nilikuwa nafurahiaga sana baiskeli. Kidogo akaniambia, wewe kijana, umekuwa kijana mzuri, ukitumwa unaenda nini, na juu nimeona wewe ni mzuri, sasa nitakutrain kazi na wewe utakuwa unajisaidia na pesa.
Maneno hayo yalianzisha maisha yake katika uhalifu.
Sasa ni kumfuata, tunaenda tulianza system kali sana juu tulianza kunyonga watu River Road, kuwapiga ngeta, kuwanyang'anya pesa zao nini. Sasa nikakuja nikapanda cheo, tukajua hata wazungu wana pesa na Wahindi. Sasa ndivyo tukaanza kuwanyang'anya vibeti zao na pia hizi necklace za gold tulikuwa tunajua mpaka iko zingine pete zilikuwa wanaweka kwa vidole. Baada ya kumtoa tunauma, tunatoa juu tunajua hiyo ni pesa. Nilikuwa naibaga gari ya kwenda kuiba wazungu vibeti zao usiku town, wakienda kwa hizi mahoteli kubwa kubwa. Sasa nilikuwa na time na nachukua kibeti ya mtu na naingia kwa gari tunaenda nayo, naye gari ni ya kuiba. Gari tukiiba tunaenda tunafanya kazi nayo, alafu tunaenda tunaitupa. Hizo miaka singeweza kujua juu niliuziwa na mtu huko upande ya Korogocho, mtu aliniuzia na mimi nikanunua juu nilikuwa na haja na bunduki. Huwezi jua ama umeumiza mtu, bora tu umepata ile kitu umepata, lakini wewe hujui ama ameumia ama umefanya nini. Sasa hujui, sasa wewe ni bora umepata ile kitu ulikuwa unapata. Kutoka niwache ni kitu kama 20 years na hakuna mtu huaga na shughuli na mimi. Sasa ni mimi na Mungu wangu. Ya kwanza ya 5 years nilifungwa na robbery with violence, ambapo hiyo nilikuwa nimenyang'anya mtu na nguvu, ambapo jaji alinisamea akanifunga miaka 5, ambapo ilikuwa inatakana nifungwe kuanzia 10 years mpaka life, lakini Mungu akafanya miujiza nikafungwa 5 years. Na saa hizo nilikuwa naishi Mathare.
Na miaka 4?
Miaka 4 ni preparation to commit a felony, ambapo ni kupatikana na bunduki na bila leseni. Lakini uzuri sikuwa nimefanya kitu yote, lakini nilikuwa nataka kwenda kazi.
Licha ya yeye kuacha uhalifu, angali hudhaniwa kuwa na nia za kutekeleza uhalifu. Amesalia kiumbe cha upweke, huzuni na majuto, afya yake ya akili ikitishia kuzorota.
Crime si poa, Crime si poa, ambapo ni Mungu tu safisha jina ya mtu, lakini sio binadamu. Juu binadamu kukubali hata uokoke ama ufanye nini, hajaikubali. Juu atakaga tu na ile question mark.
Familia na wandani wake wakijitenga naye.
Najuta zaidi, ambapo hata Mungu angekuwa karibu ningemuomba msamaha, ambapo naonaga kama vile zile vitendo nilikuwa nafanya ni kama ndizo mimi ulipa.
Peter ambaye ndiye wa pekee kubakia hai katika kundi la majambazi 10 ana kila sababu ya kushukuru Mungu wake kwa kumpa nafasi nyingine maishani.
Naonaga sasa hii maisha naishi dunia hii sina nini ama nini. No, naona ingewezekana tu ningerelax, lakini sasa roho ingine inakuja inaniambia hapana, Mungu yuko na hakuna kitu mbaya kama kulose hope. Kwa hivyo afadhali kujipa moyo, kila kitu itakuwa tu sawa.
Takriban miongo 3 katika uhalifu, Peter Karanja aliepuka kifo mara kadhaa kwa tundu la sindano, miaka 10 kizuizini katika gereza la Kamiti ikiwa sababu tosha ya kubadili mwelekeo wa maisha yake.
Watu wengi uwaga wanajua huwezi recover, yani huwezi wacha hizo mambo ulikuwa umeanza. Kwa hivyo mimi naogopaga juu ukiambia mtu atakubeba vibaya. Naweza kutana na mtu rika yangu tusalimiane, tukishasalimiana ananiambia ukienda nyumbani usalimia familia, na mimi namwambiaga na wewe enda usalimie familia, lakini angejua nini amesema angeniambia hivyo, juu hiyo ni kitu waga ngumu sana kwangu.
Ugumu wa maisha katika gereza hilo ulimsukuma katika msongo wa mawazo mara si moja, akifikiria kujitia kitanzi. Ni mapenzi alionayo kwa bintiye yaliyompa motisha na ari ya kupambana na hisia hizo za kitanzi. Bintiye akiwa ua la pekee katika maisha yake yaliyogubikwa na mengi ya kusikitisha.
Tunazungumziaga mambo tu ya maisha, nione ama naweza weka kazi kangu, niweke kazi yangu, at least akuja anisaidiage kufanya hiyo kazi at least, na pia mama yake anaweza kuja pia, juu mama yake pia aliniondokea juu ya sina kitu nafanya na already nishazeeka. Iko wengine ukutaga wananitusi, wanaambia mimi nimepitwa na wakati, ati wewe ulipitwa na wakati. Sasa na yeye huyu mtu kama huyo akiniambia hivyo, namwachiaga Mungu juu malipo ni hapa hapa.